Ahmed Ally, tuzungumzie kuhusiana na kuondoka kwa kocha. Jana tuliona watu wameposti kwenye mitandao ya kijamii kule, hususan Instagram, wengi wakiwa wanajiuliza sasa kocha kaondoka itakuwaje? Lakini pia tukaona katika ukurasa rasmi wa klabu umeposti ukasema kwamba kocha amekwenda Brazil kwa ajili ya shughuli zake binafsi za kifamilia. Tuambie.
Ya, mwalimu Robertinho hajaondoka, amesafiri. Unajua ni vitu viwili tofauti eh? Kuondoka na kusafiri. Ni lugha tu ya Kiswahili. Sisi ambao tumesoma HGK tunaweza kutofautisha kuondoka na kusafiri. Kuondoka ndo bye bye, Mama Jeni, lakini kusafiri ni kwenda na kurudi. Mwalimu Robertinho amesafiri, amekwenda nyumbani kwao Brazil kwa ajili ya kwenda kushughulika na masuala mbalimbali yake binafsi na ya kifamilia. Yeye ni baba wa familia, head of the state, ni mkuu wa familia. Kwa hiyo ana mambo mengi ya kusimamia na kuyashughulikia. Na sababu kubwa ambayo imetufanya tumpe nafasi ya yeye kwenda kufanya mambo yake hivi sasa binafsi ni kwa sababu ya ratiba ya ligi. Ukitazama ratiba ya ligi kwa hivi sasa haijatubana sana. Tuna mchezo mmoja pekee tarehe 28 dhidi ya Coastal Union. Ni mchezo ambao pamoja na ugumu wake wote, lakini ni mchezo ambao mwalimu Pep Guardiola Juma Mgunda ana uwezo wa kusimamia vizuri na tukapata ushindi pasina kuwa na mashaka hata kidogo. Ni Juma Mgunda huyu huyu ndiye ambaye aliwapiga Coast bao 3-0 nyumbani kwao pale Mkwakwani. Kwa hiyo hiyo mechi mwalimu Juma Mgunda atakaa kwenye benchi. Na hiyo ndo sababu ambayo Simba imetufanya tuajiri makocha wenye level ya kufanana, wenye ubora wa kufanana, ili mmoja akiwa na udhuru mwingine anasimama, alafu tunakuwa hatuna mashaka. Kwa hiyo ukiangalia ratiba ya ligi haijatubana, kwa hiyo tukaona wacha tumpe mwalimu nafasi aende akashughuliki na mambo yake. Na hii haijatokea kwake peke yake Robertinho, hata mwalimu Juma Mgunda jana wakati timu inarejea kutoka Dodoma, mwalimu Juma Mgunda tulimwacha nyumbani kwake Dodoma akiwa na yeye anashughulikia masuala yake. Leo anarejea kuja kujiunga na timu. Kwa hiyo ni swala la kawaida, ni tofauti na ambavyo watu wanafikiria kwamba kaondoka, kafukuzwa, kafanyaje, kafanyaje. Ukweli ni kwamba amesafiri kwenda kushughulikia mambo yake ya kifamilia, na tarehe 31 takwenda kumpokea airport. Anarejea mwalimu Robertinho kuja kuendelea na majukumu yake. Lakini sababu ya msingi sana ambayo imetushawishi kumpa nafasi mwalimu aende akashughulikie mambo yake ni kwa sababu tukiingia mwezi wa pili inakuwa ni bandika bandua. Tunaingia kwenye ratiba ngumu kweli kweli. Tunaingia kwenye Champions League na kila mmoja anafahamu ratiba Champions League hivi sasa ni back to back, ni mechi kila baada ya wiki moja, wiki mbili. Kwa hiyo tukaona ni vema kila mtu akashughulika na mambo yake hivi sasa, akahangaika na mambo yake hivi sasa, ili tukiingia mwezi wa pili, focus ya kila mwana Simba, focus ya kila mtu iwe ni kwenye kucheza mechi, iwe ni kwenye kushiriki mashindano. Mwezi wa pili tarehe 3 tuna mchezo dhidi ya Singida, mchezo mgumu, Robertinho atakuwa amesharejea. Tarehe 5 na mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Kwetu ni mchezo ambao una thamani kubwa sana kwa sababu ni mechi yetu ya mwisho ya kujiangalia tumejiandaa vipi kuelekea kwenye mechi dhidi ya Horoya. Tarehe 11 mnyama anashuka Gine kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Horoya. Kwa hiyo ukiangalia tu hiyo ratiba hapo, tukitoka Horoya tunarudi zetu mjini hapa, tuna Kitufe na Raja Casablanca. Tukitoka hapo tunaingia zetu Uganda hapo, tuna Balaa na Vipers, alafu tunageuka nao na kuja nao hapa nchi. Kwa hiyo ratiba ya mwezi wa pili kwenda mbele huko iko very tight. Ndio maana tukasema kila mtu amalize shughuli zake hivi sasa, tukiingia mwezi wa pili concentration iwe ni kwenye mechi, concentration iwe ni kwenye kutafuta ushindi kwenye ligi mabingwa Afrika pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ahmed, wewe ni mwanamichezo lakini pia tunajua unafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi ni kwa nini ikitokea kama hivyo labda mchezaji ama kocha wa Simba Sports Club amesafiri, watu huwa wanafika mbali zaidi wanasema huenda asirudi. Unahisi ni kwa nini?
Hizo ndiyo gharama za ukubwa. Watu wengi wanaondoka hapa lakini hakuna ambaye anajali.
Watu wanasafiri, wanaondoka, wanarudi, lakini hakuna ambaye anajua hata kujua tu, achilia mbali kujali. Simba ni kubwa sana na taarifa zetu zina interest na watu wengi sana. Yaani mwana Simba hata wakikohoa watu wanajua fulani anaumwa hii leo, kwa sababu wanatufuatilia sana. Wako Bennett na sisi kujua nini kinaendelea kwa upande wa Simba, na hiyo ndio gharama ya ukubwa, ndio thamani ya ukubwa. Kwa hiyo Simba tunaishi maisha yetu ya ukubwa. Kwa hiyo ndio maana issue ya Robertinho kusafiri imekuwa very big deal, kwa sababu ni yuko kwenye timu kubwa na vile vile ni mwalimu mkubwa. Lakini wapo wanaombea mwalimu Robertinho aondoke ili iwe nafuu kwao. Niseme tu bado Robertinho tuko naye sana kwa miaka mingine miwili, insha Allah tutaendelea kuwa naye, na kazi ambayo tumempa bado hajaifanya, ndo kwanza ameanza tu kidogo, bado makeki yake yale watu watayaona tu, wasubiri, watulie, wasimwombee mabaya aondoke. Anakwenda, tunamwomba Mwenyezi Mungu arudi salama, aje endelee na kazi yake.
Unasema kwenye mazoezi wanashuhudia vikao vingi sana na wachezaji. Nini kinakuwa kinazungumzwa sana?
Wanafuatilia hadi mazoezini eh? Mwalimu Robertinho kwanza ni mtu mwenye experience kubwa. Ni mwalimu ambaye amecheza timu ya taifa ya Brazil. Sababu nyingine inayompeleka Brazil, anaenda kuhani msiba wa Pele. Amecheza na Pele, yes, mwalimu Robertinho. Kwa hiyo
Hiyo ilikuwepo au semaji imekuja hapa sasa hivi? Kwa maana kwenda kuhani msiba wa Pele.
Lazima ni Brazil mwenzie, wamecheza timu ya taifa ya Brazil. Kwa hiyo anakwenda vile vile kwenda kutoa salamu za pole. Yes, msiba unatokea, alikuwa hayupo Brazil, kwa hiyo anarejea sasa kwenda kutoa salamu za pole. Lakini yote kwa yote kwamba ni mwalimu mwenye profile kubwa. Kwa hiyo ukiachilia mbali kufundisha mpira, lakini huwa anakaa anazungumza na wachezaji moja mbili tatu. Kubwa ni kuambia namna gani ya kujiamini ili waweze kufanya kazi yao. Ndio maana unamuona mtu kama Habib Kiombo amerejea kwenye confidence yake, Kibu Dennis amerejea kwenye ubora wake, mtu kama Kennedy Wilson Juma jitu la Mtumba limerejea kwenye ufahari wake, Erasto Edward Nyoni kula kushiba amerejea kwenye ubora. Kwa hiyo ni impact ya mazungumzo ambayo anakuwa anazungumza nao wachezaji wake.
Semaji, mmeratibu kambi ya siku 10 ya Al Hilal kuwa hapa nchini Tanzania, akiwepo kucheza michezo yao mitatu ya kirafiki, lakini katika ile michezo watu walitarajia pengine kuona hata mtani akienda kushiriki. Kwa nini mtani pengine hamkumwalika?
Al Hilal wanajiandaa na Mamelodi Sundowns, wanajiandaa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima umtafutie timu ya watu ambayo itampa ushindani kweli kweli ili wanakoenda wakafanye vizuri. Tungesema tumpe timu nyingine, Al Hilal angejidanganya tu hapa, angemfunga alafu Al Hilal angejiona yuko bora, alafu akaenda kukutana na Mamelodi huko apate surprise. Kwa hiyo tumemchagua Namungo. Namungo unaweza ukamchukulia poa, lakini ni timu yenye ubora wa hali ya juu sana. Sajili zao, watu wao wako very compact. Tunaamini Al Hilal akicheza na Namungo atapata ile testi halisi ya ligi ya mabingwa Afrika. Vivyo hivyo kwa Azam FC. Azam FC pamoja na kwamba ni watu wanachechemea chechemea, maisha yao hayajui kesho, lakini wana timu bora sana, wana timu nzuri sana. Tunaamini Al Hilal akicheza na Azam FC ya kwenye ubora wake. Unajua Azam FC ni maji kupwa, maji kujaa. Sasa Al Hilal akicheza na Azam FC ya maji kujaa,
Yaani kwamba Babu Zaka huyo hapo unamzungumzia pia ujue, na akiwemo Zaka za kazi,
nazungumzia Azam FC. Naye ni wa Azam eh?
si ndio?
Ah, mimi najua tangu amekula.
Yaani ujue kama Zaka wa Azam.
Si amefungiwa.
Adhabu ilishaisha hiyo.
Imeisha? Mashaallah. Mbona hajaniambia?
Mpigie simu leo.
Ah, kwa hiyo amerudi kazini.
Yupo kazini sasa hivi.
Mashaallah.
Mnakula sahani moja.
Yeye ale na nani?
Na wewe hapo.
Anakula na mtoto wake Ibwe. Mimi nina sahani yangu ya peke yangu. Kama amerudi kazini nimefurahi bwana Zaka za kazi, lakini nipende tu kumwambia kwamba anapaswa kuwa makini na mdomo wake, anapaswa kuwa makini na maandishi yake. Huu ni mpira ambao una sheria zake. Asilete kujua sana, ni muhimu akafuata sheria za mpira zinasemaje. Ameshakula miezi mitatu.
Akijipindua tena atakula 2 years.
Mbona unamuombea mabaya sana?
Eda. Anamkumbusha fadhakir inna dhikra tanfa'u almu'minin, ukumbusho, hakika ukumbusho unafaa wenye kuamini.
Miaka miwili ni mingi.
Kwa hiyo namkumbusha ndugu yangu bwana Zaka za kazi awe makini na mdomo wake, akijipindua anakula 2 years eda ya miaka hii
Miwili hiyo.
Azam FC, sisi tunaamini kabisa Al Hilal watapata kipimo kizuri, lakini ni ile Azam FC ya maji kujaa ambayo inakuwa bora. Yes, kuna siku Azam FC inakuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Ukimkuta Lusajo Mwaikenda kwenye ubora wake, ukimkuta bwana mdogo namba 3 wao namhusudu sana yule mtoto yule, najua bora sana, wana kwenye ubora wa hali ya juu sana, wakina Asamo, wakina Mo pale, wakina Akamiko, wakina Kipre, wakina Prince Lucky Dube.
Kipre Junior.
Kwa hiyo wanakuwa na timu fulani nzuri hivi ambayo ina uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni kipimo kizuri sana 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 kwa Al Hilal. Kinyume na hapo, hakuna timu nyingine Tanzania hii ingeweza kuwapa Al Hilal kipimo kizuri cha kujiandaa na Mamelodi Sundowns.
Sawa, ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, tulikuwa tunazungumza naye hapa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ile kambi ya siku 10 ya Al Hilal kutoka nchini Sudani, ambapo atakuja hapa kujiandaa kwa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule South Africa. Na kama ambavyo umeweza kumsikia Ahmed Ally ni kwamba watacheza michezo mitatu ya kirafiki. Mchezo wa kwanza dhidi ya Wauaji wa Kusini Namungo Football Club, lakini pia mchezo wa pili ni Rambaramba wazee wa Pira Iriza Azam FC, na mchezo wa tatu ni dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunathaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata maeneo ya St Mary's. Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.